Uislamu ni dini ya haki ya nani, ndugu yangu? Wewe jibu tu kulingana na Qur'ani ilivyosema. Haujaambiwa kuwa Muislamu.
Ni dini ya Waislamu.
Mungu amesema aje?
Umesema dini ya kweli Islamu.
Dini ya kweli ni kina nani?
Islamu.
Uislamu. Kwa hivyo kama wewe hauna dini, unafaa upate dini ambayo kwamba dini yenyewe dini gani? Wewe unampenda Yesu? Ama ni kuimba tu Yesu ni wangu wa uzima wa milele, wa uzima wa milele, wa uzima. Unaimba tu lakini unampenda?
Nampenda.
Unampenda Yesu? Hebu mpatie huyo. 7:24-26.
Haya, 7:24 Mathayo 7 24 26
24. Inasemaje?
nasema na kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Ndiyo. Mpatie. Mtu yeyote yule anayesikia maneno ya Yesu kisha akayafanya yale maneno Yesu aliyosema ama aliyoyafanya, atafananishwa na mtu mwenye nini? Tuko pamoja kweli? Hebu sikia maandiko yanasemaje?
Inasema basi kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Asante. Yesu anasema yule atakayesikia maneno yake na kisha akayafanya yale maneno yake anafananishwa na mtu mwenye nini? Tumie mic.
Akili.
Akili. Wewe una akili eh? Si ndio? Ah, very good. Mpatie 26.
Inaendelea kusema na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Ndio. Kisha ehe, mpe. Ukayasikia maneno ya Yesu kisha wewe ukakataa kuyafanya yale maneno ya Yesu aliyosema ama aliyafanya, utafananishwa na mtu asiyekuwa na nini? Asiyekuwa na akili, si ni kweli? Na wewe una akili, si ni kweli? Tupo pamoja, akili sio nyumbani. Kwa hivyo, je, unafanya yale anafanya Yesu? 13:5 Yohana 13.
13:5 Yohana nasema
Hebu Waislamu mkono juu, kama Muislamu nyosha mkono wako inshallah. Waislamu wa kweli. Asante, barakallahu fikum. Hebu Wakristo wa kweli, kama ni Mkristo usione haya. Ndugu yangu, sasa angalia wewe ndio Mkristo wa kweli alafu unakaa mbali. Leta pikipiki karibu.
ndio nikasema
Ama weka hapo kwa mtu atachukua. Hebu tumesema Waislamu wangapi mkono juu? Asante. Hebu nimsalimie mzee wangu, naona yeye hajainua mkono, pengine huenda akawa ni Mkristo. Mzee wangu, habari? Habari ya jioni. Bwana asifiwe. Amina. Asante, tumtukuze Yesu kila siku. Kuja msalimie mzee. Wanasema Waswahili, palipo na wazee hapaharibiki jambo. Ni kweli ama si kweli? Sasa alafu mbona unataka kuharibu jambo tena? Kula tano, weka tano. Karibu hapa nikupe zawadi. Zawadi na mzee, zawadi na kupatia tu.
karibu zawadi tu mzee wangu,
Tafadhali mzee, zawadi tu. Si kwa ubaya mzee.
karibu mzee wangu,
Alafu unajua ile umri wako haikuruhusu wewe kusimama mzee, na tuna kiti hapa.
tuna kiti hapa.
Salamu alaykum. Hebu tumesema Waislamu wangapi mkono juu? Asante. Hebu Wakristo wa kweli, Wakristo. Asante. Nani? Kuja, njoo, njoo, njoo ndugu yangu mapema mapema. Sasa mpe mic huyo. Umesikia bana?
Nilikuwa na swali tu kidogo, tuendelee.
Aleta swali. Haya.
Juu mimi naona unaongea against Mungu, Yesu.
Kivipi nimeongea kinyume cha Yesu?
Waislamu huwa watambui Yesu,
Tunamtambua tena sana. Hata kwenye Qur'ani yupo. Hata kwenye Qur'ani Yesu yupo.
mbona mnaita nabii?
Si ni nabii, hata katika Biblia anaitwa nabii. 21:10 Mathayo.
21:11 Mathayo, wacha iangalie mwenyewe,
Angalia mwenyewe, sio sisi tulisema.
uiangalie mwenyewe hapa.
Ndio.
21 21 21:11 Mathayo inasema na makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti wa Galilaya.
Inasemaje? Ndio. Wakasemaje? Ndio. Ndi. Wa wapi? Rudia tena. Rudia.
Nasema na makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu.
Ndiyo. Ehe. Wakasemaje? Ndiyo. Mpe. Kumbe Biblia inasema Yesu ni nani?
Nabii.
Nabii. Na Waislamu wanasema Yesu ni nani?
Wanaita hivyo
Anamwitaje?
nabii.
Kumbe hajakosea, si ni kweli? Yesu alitumwa 17:3 Yohana. 17:3 Yohana.
17:3 Yohana nasema, wacha iangalie.
Yasemaje?
Nasema na uzima wa milele.
Ndugu yangu usikae mbali, alafu wakati wa mwisho mwisho ndio unakuja, alafu maswali wanasema Waislamu hawakujibu maswali yangu. Teremka.
Nasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. Ehe. Wote huo. Nani? Ehe. Ndio. Mpe. Kumbe Yesu Kristo alitumwa na nani?
Mungu.
Na Mungu. Yule anayetumwa na Mungu anaitwaje?
Eh?
Anayetumwa na Mungu anaitwa nani? Musa alitumwa na Mungu?
Ndio.
Kwa hiyo Musa ni nani?
Musa ni nabii.
Na Yesu alitumwa na nani?
Mungu.
Kumbe pia ni nani?
Nabii.
Ah, unaona? Umefahamu? Umeelewa? Mpatie ndugu yangu nimsalimie kidogo hapo mwisho. Ndugu jambo.
Asijambo.
Usiondoke ndugu yangu, keti tu usikize mafundisho. Hebu tukumbushe majina yako, tulikuwa na wewe siku ya jana.
Naitwa Paulo.
Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila
Waliomba milango ya gereza ikafunguka.
milango ya gereza. Anafurahi sana, hebu mpe huyo bwana. Anafurahi huyo bwana. Kanisani tulikuwa bwana. Unaona? Sasa ndugu yangu Paulo, leta swali bwana.
Eh?
Leta swali.
Wow. Sijui nianzie wapi, mimi ningeomba.
Kama hauna mimi ndakuuliza.
Sawa.
Paulo, wewe dini yako dini gani?
Inaitwa Berean Community Church.
Berean Community Church. Ni Uislamu eh?
Ndio. Si Uislamu, ni Ukristo.
Ni nini? Sasa wapi Yesu alikuwa Mkristo?
Naweza sema namna gani?
Wewe ndio utaamua vile utakavyosema sasa.
Unajua Yesu alikujia kila mtu.
Oh.
Na kwa nini tujiite Wakristo?
Ndio.
Juu ni yeye ndo alitukomboa kwa damu yake.
Aliwakomboa kwa damu yake.
Yeah.
Mlikuwa mmefanyaje akawakomboa kwa damu yake?
Tulikuwa tumepotea, tulikuwa tumekufa, lakini yeye akatukomboa na akatuita wake.
Akawaita wake.
Akatuita sisi ni wake.
Oh. Sasa hebu kidogo andiko moja nikupe changamoto 15:24 Mathayo. Alafu nikupe kijana hapo, unaona kijana anakodolea.
15:24 Mathayo.
Yaani hapo alama moja
15:24 Mathayo, mtozo ushuru.
Angalia hapo ndugu yangu.
Angalie mwenyewe.
15:24. Teremka mwanangu.
Safi, nishafika mwalimu. 15:24 Mathayo nasema, akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Inasemaje? Ndio. Ehe. Ehe. Mpe. Yesu anasema ametumwa kwa watu gani?
Kwa kondoo waliopotea wa Israeli.
Mimi na wewe ni Waisraeli?
Mimi na wewe si Waisraeli.
Na Yesu alitumwa wapi?
Kwa kondoo waliopotea wa Israeli.
Kumbe Yesu hakutumwa kwa kina nani?
Kwa watu wote.
Waislamu takbir.
Haya, wacha niko na swali hapo. Nikuulize tu kitu moja.
Uliza.
Wewe ni nini? Inaitwaje?
Mwarabu.
Ikabe, wewe ni Mwarabu?
Oh, mimi si Mwarabu.
Wewe si Mwarabu? Umefanyikaje kuwa Muislamu?
758 Qur'ani. Haya, Abubakar njoo kidogo naona.
758, wacha nimsome. 758 Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim. Nasema 758.
Ndio. Kwa nini mimi Kalenjin nikakuwa Muislamu? Huyo ndugu yangu anataka ni mduruma kutoka kule Coast Province akawa Muislamu.
Safi, nasema sema ewe Nabii Muhammad,
Ndio. Sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, ndio
enyi watu, hakika mimi ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Mpe Paulo.
Ndio.
Mtume Muhammad anaambiwa na Mungu aweze kuambia watu wote ya kwamba yeye ni mtume kwa watu Wewe ni mtu na mimi na hao waliosimama hapa kumbe Muhammad ni mtume kwa watu
wote. Mimi ni mtu na wewe pia, wote ni watu wote. Sasa na mimi nataka nikwambie nilifanyikaje mkuwa Mkristo.
Oh, niambie.
Haya, Warumi 10:9.
Haya.
Haya, Warumi 10:9.
Unakuja vizuri.
Haya, hapo ndo anakuja vizuri.
Yaani hapo unakuja katika anga zangu pale, anga zangu hizo.
Ndo anakuja pale kwenye anga zako.
Ehe.
Safi mwalimu, wacha ujivinjari mwenyewe.
Ndiyo.
Warumi 10:9 nasema kwa wale wenye kusema, nasema kwa sababu ukikiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kumwamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Ndiyo. Ehe. Ehe. Ndiyo. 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 Ehe. Ndiyo. Mpe.
Umeona vile sisi tumeokolewa na Kristo kwa kukiri tu na kuamini ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, tumefanyika kuwa na yeye.
Ehe. Oh. Sasa hebu nikuulize, Yesu mwenyewe alisema yeye ametumwa kwa watu gani?
Ndio. Alisema kwa watu waliopotea wa kondoo ya Israeli.
Sasa hayo ahadi ya Mungu inavunjika?
Haijavunjika mahali.
Haijavunjika mahali.
Ndio.
Kwa hivyo Yesu atabaki ni mtume kwa watu gani?
Kwa hiyo unajua ni maandiko moja.
Oh, sasa hebu nikuulize.
Niko na
Wewe umeamini Yesu ni
Yesu alizaliwa katika nchi ya Wayahudi.
Umeamini katika kitabu cha Rumi 9:5 imesema ukimkiri Yesu kuwa ni nini?
Bwana.
Ehe. Na alafu ehe,
Uamini moyoni mwako ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
ndio Sasa wewe na Biblia huyo huyo Paulo tumuulize 15:15 wa Korinto wa kwanza.
15:15 Wakorintho wa kwanza anasema Paulo.
Tuanze kufanya kazi andiko lako.
Safi, nasema naam, na sisi tumeonekana mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Ndio. Ehe. Ndio. Wa nani? Kwa sababu gani? Ndio. Ehe. Ambaye ndio mpe. Maandiko yanasemaje hapo?
Imesema vizuri, si tunashuhudia kwa ushuhuda ya uongo.
Ehe.
Ni ukweli.
Nani hao?
Sisi wa Kristo.
Oh, mnafanyaje?
Imesema tunamshuhudia katika uongo ya kwamba Mungu alimfufua Yesu katika wafu.
Ambaye
Hebu rudia ndio nishike vizuri, nilikuwa na confirm kitu.
rudia tena asikie.
Andiko nasema naam, na sisi tumeonekana mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Ehe. Ndio. Kwa nini? Ndio. Eh. Ndio. Ambaye ndio mpe. Waislamu takbir. Ambaye hakufanyeje?
Hakumfufua.
Kumbe Yesu hakufanyeje?
Alifufuliwa.
Ah, andiko limesemaje?
Iko, tunaenda tu pole pole.
Ah, ndio imesemaje hapo?
Hii unajua ni mstari moja, alafu niko na ingine tena.
Uko na ingine, leta.
Ndio.
Leta andiko.
Haya, Warumi 6 mstari wa 4.
Haya, Warumi 6 mstari wa 4.
Hii inakuonyesha tu tumekombolewa namna gani.
Oh, umekombolewa? Asante.
Warumi 6:4 tuko pale.
Ehe.
Inasema basi tukizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alifufuka katika wafu.
Ndio. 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 Mpe.
Sio hiyo.
Alifuka katika nini?
Yako sio imesema hakufufuliwa.
Na hiyo ingine imesema kufanya nini? Sasa hebu nikuulize, wewe unasema kwamba unamfuata Yesu, kweli si kweli?
Kweli na roho.
Umebatizwa kwa maji au kwa maji mengi?
Ndio, kwa maji mengi. Ndio.
Sasa hebu sikia ubatizo wetu sisi Waislamu.
Sawa.
3:11 Mathayo.
Mathayo 3:11.
Ehe.
Safi, tuko pale. Mathayo 3:11.
Yasemaje?
Safi, nasema Mathayo 3:11 nasema wakaingia nyumbani.
Ndio. Ndio. 3:11 Mathayo. Ah, jamani.
Unajua juzi nilipiga nje tena napiga nje. Safi, 3:11 Mathayo inasema kweli mimi nawabatiza kwa maji na kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
Hata nyumbani utapiga nje, eh? Ndio. Ehe. Ndio. Eh. Ndio. Ehe. Maliza.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Ndio. Na nini? Mpe. Kumbe Yohana ubatizo wa maji ni ubatizo wa nani?
Kwa ajili tu ya toba.
Ah, ubatizo wa Yohana ni ubatizo wa nini?
Ni ubatizo, si ndio imeandikwa?
Ni wa maji, sio?
Kwa
Lakini yule anayekuja nyuma ya Yohana ambaye kwamba ana nguvu kushinda Yohana ni nani huyo?
ehe. Yesu Kristo mwenyewe kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Atabatiza watu kwa nini? Wao ubatizo kwa Roho Mtakatifu na moto.
Ndio.
Vipi?
Inaanza kwanza na hiyo maji.
Ah, ngoja kidogo. Ubatizo wa maji umekwisha, ni wa Yohana. Yohana anasema sasa yule atakayekuja nyuma yake ambaye kwamba ana nguvu kumshinda atabatiza watu kwa Roho Mtakatifu na nini?
Na kwa moto.
Moto maana yake nini? 23:29 Yeremia.
Yeremia.
Safi, 23:29 Yeremia.
Ehe.
Mungu mwenyewe anasema Yeremia 23:29, tuko pale mwalimu wangu.
Ndio.
Safi, nasema je, neno langu si kama moto, asema Bwana.
Inasemaje? Ndio. Ndio. Mpe. Kumbe neno la Mungu ni kama nini?
Hapo imesema neno langu si kama moto.
Kumbe neno la Mungu ni kama nini? Hiyo ni swali ameuliza.
Wewe umeniuliza swali.
Anasema hivi, neno la Mungu ni kama nini?
Hii vile imeandikwa hapo imesema neno la Mungu si kama moto.
Sasa angalia Mungu anauliza, je, neno langu si kama moto? Yaani maana yake neno la Mungu ni moto. Ndio Mungu ameuliza.
Ni kweli.
Kumbe na Waislamu wanabatizwa kwa neno la Mungu. Sawa eh? Ndio lazima kusema ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi. Yaani hawa Waislamu wanapata wokovu kwa njia gani? Kwa damu, kwa damu ama kuzamishwa kwenye maji. Rumi 10:10, Rumi hiyo yake.
Rumi 10:10, tunarudi kwenye Pentagon, yani gigachi.
Yaani sikia hapo sasa.
Safi nasema, safi nasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki.
Ndio. Ndio. Hata mpe. Mtu kwa moyo huamini akapata nini?
Akapata haki.
3:19 Qur'ani kwanza, shikilia hapo hapo katika Rumi.
Safi nasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndio. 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 Mpe. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu kulingana na kitabu cha Qur'ani ni dini gani?
Vile imeandikwa katika Qurani imesema ni Uislamu.
Na katika Biblia imesema kwa moyo mtu huamini akapata nini?
Uzima.
Haki.
Haki, Haki.
Akapata nini? Na tumepata kwenye Qur'ani hiyo dini ya haki dini gani?
Imeandikwa katika Qurani vile amesoma ni Uislamu.
Mpatie malize Rumi, kitabu cha Warumi. Amalize kitabu cha Warumi. Inasemaje?
Inaendelea kusema na kwa kinywa kukiri hata kupata wokovu.
Ndio. Ndio. Hata mpe. Kumbe mtu ukiri kwa kinywa akapata nini? Turudie na maiki.
Oh, uokovu vile imeandikwa katika kinywa uokovu.
Unakiri kwa nini? Unapata? Sasa wapi unapata wokovu?
Haya, wacha nikuonyeshe njia.
Dakika moja tunamaliza na tushamaliza. Qur'ani 2:21.
2:21, bismillahirrahmanirrahim.
Sasa hiyo kuokoka, Waislamu wanaokoka waokoki?
Nasema safi, nasema bismillahirrahmanirrahim. 2:21 Qur'ani, niko pale mwalimu wangu, nasema bismillahirrahmanirrahim.
So,
Nasema enyi watu mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale waliokuwa kabla yenu ili mpate kuokoka.
ndio. Ndio. Ili ndio mpe. Kumbe pia vile, kumbe Biblia katika kitabu cha Warumi imesema kwa kinywa mtu kukiri hata kupata nini?
Uokovu.
Na tunapata wokovu. Waislamu wanaambiwa pia wamwabudu Mwenyezi Mungu ili wapate kufanya nini?
Kumuona yeye.
Kuokoka. Kufanya nini?
Kumokoka.
Kuokoka. Sasa kuokoka ni wakati wa mwisho. Wewe umeokoka wakati huu?
Lazima tukue tukiwa tayari.
Ushaokoka tayari?
Kitambo nangojea Mola wangu mimi.
Mpe wewe 19:25 Mathayo ndio tukuje kwako sasa.
Niko tayari.
19:25 Mathayo mtozo ushuru.
Hata dada ndani anafurahi anacheka anasema huyu leo.
Safi nasema 19:25 Mathayo mtozo ushuru.
Ndio. Ndio.
Wakamwambia Bwana, Bwana.
Ndio. 19:25 Mathayo.
Ndio niko pale mwalimu. Inasema
Wakamuuliza ni nani awezaye kuokoka? Yaani andiko liko
hiyo ni
wewe unasoma kitabu kingine, mimi nimekupa Mathayo na ndio hiyo andiko. Hapa tu.
akawaambia
Ndio. Endelea.
19:25 anasema wanafunzi waliposikia walishangaa mno,
Ndio.
wakisema ni nani basi awezaye kuokoka?
Ndio. Mpe. Wanafunzi walimuuliza Yesu swali gani?
Waliposikia hiyo maneno ambayo Yesu alisema, walistaajabu sana ndani ya moyo wao. Wakauliza ni nani anaweza kuokoka?
Kumbe wanafunzi walikuwa bado hawajafanya nini?
Wako wamefanya nini? Si ndio imesema
Wanafunzi wanasubiri, ngoja kidogo. Wanafunzi wanauliza ni nani awezaye kufanya nini?
kuokoka.
Kumbe wanafunzi walikuwa bado hawajafanya nini?
Hawajaokoka.
Very good, mpatie malize.
Haya, wacha ni nijibu na neno.
Acha malize, anamaliza alafu nakuja. Andiko lijakwisha.
Safi nasema Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani.
Ndio. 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 Mpe. Kwa wanadamu nini haiwezekani?
Hilo haliwezekani kuokoka, lakini ametupatia njia.
Kufanya nini?
Wacha nikuonyeshe njia mwalimu.
Ngoja kidogo, subiri, ngoja kidogo, ngoja mimi nakuja huko.
Mwalimu, wacha nikuonyeshe njia ya kuokoka.
Nipe njia, nipe njia, nipe njia.
Njia ya kuokoka.
Na nipe.
Wacha nikupatie Mathayo 3:4.
Haya, nipe. Haya.
Sorry, ni Yohana.
Yohana 3:4.
Oh, Yohana 3:4. Safi. Yohana 3:4 nasema kwa wale wenye kuandika. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Ndiyo. Ndiyo.